Tunapokea wageni wetu ambao ni mabondia kutoka Mwanza, watashuka pale na meli, ina maana watapata sehemu za kupumzika.
Mm.
Alafu siku ya Jumamosi asubuhi saa 3 tutaanza kupima weight, kwa sababu sheria inasema hivyo, lazima asubuhi wapime weight amacha, alafu jioni ndo wapande.
Mm. Mm.
Ina maana kwa saa 3 watapima weight pale pale Mayunga pale na afya, alafu vile vile kuanzia saa 8 kamili boxing ndo zitaanza, tunategemea ziende mpaka saa 12 pale.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ratiba itakuwa imekaa hivyo, na vile vile mgeni rasmi tunategemea, tumemwalika rasi katibu tawala, nafikiri atakuwepo mheshimiwa.
Mm. Mm. Ndio. Mheshimiwa Toba Mgongera.
Ni mtu wa sports sana, na kama unavyojua serikali inaunga mikono michezo, na huu ni aina ya mchezo ambao anazidi kutupush.
Kabisa kabisa. Mm.
Unamuona mama jinsi anavyotupushi, kwa hiyo na yeye tunatamani awepo.
Mm.
Alafu na wengine, kuna na waheshimiwa madiwani wataconfirm baadaye, watakuwepo na fight zile open za kwanza zile, wapo watacheza pale.
Mm. Mm. Ah, madiwani.
Ya kuna diwani wakati tunapofanyia ili pambano ile anasema yuko tayari kabisa.
Eh. Mi natamani muone yule diwani wa Romisheni yule. Akiwa ulingoni yule.
Ehe, unamwona yule heavyweight yule.
Unamfahamu?
Ya nitakaje kumfahamu?
Eh,
Namfahamu yule, inatakiwa awepo. Ndio.
kabisa. Kwa hiyo tutapata hiyo surprise ya au madiwani kama wataconfirm, tunaweza tukashuhudia, tunasema mapambano ya uburudisho.
Ndio, yani lazima yawepo.
Kwa wale ambao wanakusikiliza muda huu hapa, inawezekana wakupata nafasi ya kushuhudia mapambano ya kwanza ya kutafuta vipaji pale Kashai, lakini wanatamani kufika Mayunga siku ya Jumamosi kwa kile ambacho mmekilenga na kumvutia yule ambaye anafahamu kwa mara ya kwanza afike pale kwa mara ya kwanza, unaweza ukamwambia nini?
Yule ambaye anahitaji kufika pale, mimi namkaribisha aje aone vijana wa Bukoba wanaocheza ngumi, na yule mwingine ambaye anatamani kujifunza boxing akaribie pale, tutatoa mawasiliano, tutatoa kila kitu, yani limradi tukutane, tutengeneze mabondia Bukoba na Kagera waendelee kuwepo maboksa, klabu ziwepo za kutosha na mabondia wawepo wa kutosha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kuwakaribisha.
Kuna mabondia wachanga ambao wanakusikiliza muda huu hapa, inawezekana kutoka maeneo mengi lakini ya mbali. Unaweza ukatutajia mawasiliano yako, yani inawezekana ni bondia asipate nafasi ya kuja hiyo Jumamosi, lakini anatamani siku moja walau naye ajiunge na moja kati ya klabu ama ajiunge na klabu yenu kwa ajili ya kuendeleza kipaji chake. Mara nyingi huwa tunakutana na changamoto, unakuta mtu anakuja hapa anakuuliza, bana Joshua, mimi na kipaji cha ngumi. Sasa mimi najiuliza nimsaidieje? Sasa kwa yule ambaye anatamani kuwa bondia kwa baadaye, mawasiliano yake inaweza ikawa ni vizuri zaidi anakutafuta moja kwa moja.
Kwanza kabisa kuna swala hili huwa tunakutana pale Kashai, ambapo ni eneo linakutanika siku ya Ijumaa na Jumamosi.
Mm.
Kwa hiyo anaweza kukaribia pale siku ya Ijumaa na Jumamosi, ila kwa wiki hii hapana, kwa sababu tuna hii pambano kuanzia wiki ijayo kuanzia muda wa saa 10 mpaka saa 12.
Mm-hmm. Kuanzia muda gani? Mm. Mm. Okay.
Lakini vile vile anaweza kuchukua mawasiliano yangu ambayo ni 0765833127,
Mm-hmm. Irejee? Mm-hmm.
0765833127. Na wakaribisha wale wote, hata kuna wengine ambao wanataka kushiriki kwenye hilo pambano wanaweza kukaribia tukaongea.
Mm.
Ndio, mimi ni mratibu wa pambano la ngumi za amateur boxing, yani pambano ambalo ni ngumi za wazi ambazo zitafanyika katika uwanja wa pale Mayunga pale
Mm. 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 Mjini katikati hapo.
mjini katikati. Tumeamua tuzidondoshe pale kama Zagwa, ina maana ngumi zinaenda kudondoka pale Mayunga pale katikati.
Mm. Okay. Labda hapo umehitaji Zagwa, labda kwa yule ambaye anakusikiliza muda huu, tumewahi kuzungumza kuhusiana na projects mbalimbali ambazo umezifanya kama Zagwa. Kwa yule ambaye analisikia hilo neno ama hilo jina kwa mara ya kwanza, akitamani kupata ufafanuzi, hebu mweleze.
Kama ninavyoweza kuelezea, Zagwa ni klabu ya ngumi ambayo inamilikiwa na mkurugenzi ambaye anaitwa Mr. Wallace Rugagingira.
Mm.
Huyu mtu amekuja kuwekeza kwenye michezo hapa Bukoba mjini, na sehemu aliyowekeza vile vile ni kwenye boxing.
Mm.
Ameunda klabu ya ngumi ambayo inaitwa Zagwa Boxing Club ambayo inasimamiwa na walimu kama Mr. Silidioni Kiaruzi, ambao na mimi nipo pale kama mratibu vile vile kocha msaidizi.
Mm. Ndio.
Makazi yake makuu yako Lwazi Kaololo.
Mm.
Kama unakumbuka tuliwahi kusaili vijana pale Kashai shule ya msingi, lakini malengo makubwa yalikuwa ni kuanzia miaka 12 mpaka 16 ndio tulikuwa tunahitaji mabondia kwa ajili ya kuwatengeneza kwenda kwenye Olympic.
Nakumbuka vizuri. Mm. Mliowapata pale mko nao kule kambini?
Ndio wale tuko nao, lakini vile vile pale walipopatikana walipatikana vijana wengine wako over, yani wako zaidi ya miaka ile 16.
Mm. Mm.
Tukaona hao hatuwezi kuacha kwa sababu tayari ngumi wamezipenda, tuendelee kuwafundisha.
Mm.
Kuna na baadhi walikuwepo kwa mzee pale Kiaruzi, Kaona tuendelee nao.
Mm.
Sasa mkurugenzi Mr. Wallace Rugagingila akaona hao vijana wanafanya sparring kwenye gym pale kama kawaida, lakini sasa wanatakiwa wapate match fitness.
Mm. Mm.
Match fitness inapopatikana, ina maana tutafute timu, yani klabu yoyote, tujaribu kutengeneza ushindani.
Mm. Sasa hiyo Jumamosi nini ambacho kinakwenda kufanyika?
Kitu kinachoenda kufanyika pale Mayunga ni ngumi za wazi, inaenda kutokea pambano ambalo litakuwa linapata shika.
Mhm.
Ina maana Bukoba tunahitaji ngumi zionekane.
Mm. Mm.
Hilo pambano ambalo litahusisha mabondia 7 kutoka Mwanza, kutoka jijini Mwanza na mabondia 7 kutoka hapa mkoani kwetu Kagera, lakini uzito tofauti.
Kwa wale saba wa Mwanza watapambana na saba wa Kagera.
Ndio hizo ni main event hizo.
Mm.
Ingawa patakuwa maalum, ingawa patakuwepo na mapambano ya Bukoba vs Bukoba yatakuwepo, tunategemea boots kama 15 hivi.
Mapambano maalum. Mm. Okay. Kwa hiyo ukichukua hayo saba unaongeza hayo mengine ndo yanayo wakutanisha mabondia wa hapa hapa wakipambana wenyewe kwa wenyewe, wengine kutoka kwenye hiyo klabu yenu.
Watakuwa ni club tofauti. Kuna mabondia wanatoka Katoro, kuna wengine wanatoka Club Againe, watakuwepo ni Wakagera wote, ni Wakagera wote watakuwa wanapambana.
Mm. Mm. Kumbe Kagera kuna klabu nyinginezo nyingi tofauti na ya kwenu.
Ya, na ndicho tunachotaka kukitengeneza hicho, watu waje washuhudie.
Mm.
Ndio maana tumeiweka hata Mayunga eneo la wazi pale, kwamba watu waone kwamba bana, Bukoba kuna ngumi.
Mm. Kwa pale Mayunga tunajua ni uwanja wa wazi, uwanja ambao uko mjini, ni rahisi kufikika kwa mtu yeyote kwa jiografia ya mkoa wa Kagera. Labda kutakuwepo na kiingilio au itakuwa ni bure kabisa.
Pale patakuwa mna kiingilio, ni miguu yake tu, mtazamaji aje aangalie, aone ngumi. Lengo la Mr. Zagwa Wallace Rugagingila ni kuhamasisha boxing, watu waone ngumi.
Mm.
Unajua, unaweza kusema labda ngumi mabondia wapo Bukoba, lakini kwa sababu hawaonekani.
Mm.
Sasa tunataka tuwafunue kwa watu wawaone wanapopambana, na mabondia wapo tu wazuri na wanafanya boxing nzuri sana.
Kwa wale mabondia maarufu hapa mkoani Kagera, baadhi ambao unawakumbuka na watakuwepo siku hiyo, unaweza ukatuambia majina yao?
Kuna mashine za kazi ile pale Joshua ile, Shadrack, ile mashine ipo pale sana sana, ile mashine sawa sawa, jina uzima ile mashine na yenyewe ipo.
Mm. Naielewa hiyo. Amechukua jina tunasema. Eh.
Mimi nafikiri wengine hawajawahi kumuona labda Joshua akicheza hapa Bukoba.
Mm.
Sasa waje wamuone kijana yupo hapo. Kuna mashine nyingine, kuna dogo fulani anacheza South huyo ni mjukuu wa Mzee Asumani Kiboko, Mungu amlaze mahali pema peponi.
Mm.
Yule kijana amekuja naye tokea mdogo, akamkabidhi kwa Mzee Kiaruzi.
Mm.
Sasa hivi yuko physical, anapiga maleft huku ya hatari.
Mm. Okay.
Wapo hao ni baadhi, na wengine wapo vijana tu wazuri ambao wanacheza boxing.
Mm. Kwa hiyo watu watatoka Karagwe, watu watatoka Katoro, watu watatoka maeneo mbalimbali, Muleba,